Lakini maneno yalikuwa ni mengi sana. Samia Suluhu ametoa ndege lakini wapo mashabiki wa Young Africans ambao waliibuka na kusema kwamba kwa nini viongozi wa Simba hamwathamini mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo bado mashabiki hawaonekani Afrika Kusini. GB 64 Mwalimu Yanga aliibuka na kuongelea hili swala.
Unajua watu wanashindwa kujua neno specification ni nini. Sawa eh? Ile ndege imetolewa special kwa ajili ya wachezaji. Na kutoa ndege tu peke yake, katoa ndege mama, ametoa kila kitu, gharama zote ambazo Simba wanaenda kuzitumia kule South Africa. Sawa eh?
Sahihi.
Imegharamia serikali. Si umeelewa?
Sahihi.
Hakusema kwamba hii ndege nimetoa kwa sababu kwa ajili ya mashabiki. Si umeelewa? Alafu wao wasijilinganishe na sisi. Umeelewa eh? Sisi nao ni vitu viwili tofauti. Si umeelewa? Wao kama walipewa mabasi, walichezea mechi Johannesburg, lakini mechi inachezwa Durban Natal. Ili ufike Durban Natal maana yake utumie siku 6. Simba tumetoka Zanzibar, tumebakisha siku 6 kuelekea nini? Kuelekea kwenye mchezo husika. Unatoa mabasi hapa yanatembea, wewe unaweza ukatembea siku 12. Yaani siku 6 kwenda siku 6 kurudi. Wewe umekuwa binadamu wa aina gani? Umeelewa? Alafu sisi hatujazoea vya bure. Yaani mashabiki wa Simba, yaani tumezaliwa kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Sio timu itusupport sisi. Sisi maslahi ya Simba kwanza. Alafu mambo mengine ndo yanafuata nini baadaye. Lakini wao mpaka maisha yao, umeelewa, ya kuendesha familia zao wanaitegemea Yanga. Sasa ni vitu viwili tofauti.
Wapo watu wapo mashabiki wa Yanga maisha yao kila kitu wanategemea Young Africans kama unachokizungumzia.
Sasa wao wale wanafanya kazi gani? Mfano Godi Yanga, sawa eh? Haya, ukija Mwalimu Yanga, umeelewa bwana? Ukija Utopolo Yanga, wote wale, yani wote wale. Ndio maana majina yao mbele wameweka Yanga Yanga. Wosha msikia GB 64 anaweka GB 64 Simba.
GB 64 Simba.
Kisugu Simba, Mzalamu Simba. Ushawahi kuona hiyo? Sisi tunatumia majina yetu.
Siri ya wale kuweka majina yao mbele Yanga ni nini?
Yanga manake ni baba yao, majina ya wazazi wao wameyakataa. Umeelewa?
Wameyakataa majina ya wazazi wao.
Sasa mwalimu anaitwa Mwalimu Yanga, Godi anaitwa Godi Yanga, hawana wazazi wale. Na ndio maana kila kitu wanataka waitegemee Yanga. Na ndio maana muda wote hawana kazi ya kufanya, Yanga haichezi mechi. Yaani wale sasa hivi wanaombea msimu usiishe. Umeelewa? Msimu ukiisha ina maana wanakuwa hawana shughuli za kufanya, wanashinda Jangwani. Yaani wale ukiona Yanga haina shughuli yoyote, haina mechi, haina nini, utakuta Jangwani pale wamekaa.
Unakuta wapo nyumbani.
Lakini sisi unanikuta mimi niko kwenye shughuli zangu, Kisugu yuko kwenye shughuli zake, Mzalamu anafunga CCTV kamera kwenye magorofa huko. Umeelewa bwana? Kila mtu anakuwa yuko kwenye shughuli zake. K Mzwanda ana shughuli zake, anauza mapikipiki.
Dr. Mohamed.
Sisi Dr. Mohamed ana shughuli zake, anafanya kazi global. Kwa hiyo sisi my friends wa Simba, kila mtu ana shughuli yake. Shabani Mpira Pesa ana shughuli yake. Ukija mzee wa Saluti ana shughuli yake, yule ana print majezi, ana print mabango. Nitafutie shughuli ya mwalimu. Mwalimu anafanya kazi gani?
Mwalimu Yanga ana shughuli.
Godi Yanga ana shughuli gani? Ina maana shughuli yao wao, maisha yao yako kwenye mikono ya nani? Ya Yanga na Ally Kamwe. Lakini sisi ukuti, umeelewa bwana, influencer wa Simba akose shughuli ya kwani msimu umeisha, bado twende. Kwanza Simba utaenda kukaa wapi? Msimbazi pale ile ni trade center.
Of course.
Pamekodishwa koti.
Shughuli ni nyingi.
Ukienda Masaki kule, maofisi matupu ya Simba. Umeelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo wanaokwenda pale ni watu wanaohusika. Sisi tukaenda tunaenda kwa shughuli maalum, tunaitwa, tunaenda, tunafanya shughuli zetu, tunafanya, tunaondoka.
Mnaondoka.
Siku za hamasa utatukuta tunafanya nini? Tunafanya hamasa za Simba siku mbili tatu. Lakini siku nyingine unakuta tunafanya shughuli zetu. Kwa hiyo wao hawana shughuli za kufanya, kwa hiyo wasijifananishe na sisi.
Jibi, wanasema kwamba wapo wachambuzi ambao wamesafirishwa lakini wameachwa mashabiki na kusema kwamba viongozi wa Simba hawana thamani na mashabiki wao.
Timu yoyote lazima isafiri na waandishi wa habari. Tutapataje taarifa huku Simba kule imefikaje, imefanywaje, imeonewa au program zake zinaendaje? Kwa lazima uende na waandishi wa habari. Unapomzungumzia mchambuzi, unamzungumzia mtu kama Hans Rafael, Jemedari Saidi, wamekwenda.
Wameenda kina Geoffrey pamoja na Juma Hayo pamoja na Mzee wa Jambia.
Umeelewa? Hao waandishi wa habari, umeelewa? Mzee wa Jambia yule ni mwandishi wa habari EFM. Sio mchambuzi wa kusema kwamba ile ana uchambuzi wa kina maestro wale nani nani, wale ndio wachambuzi. Umeelewa? Umeona wameenda wale.
Kwa hiyo waliokwenda ni waandishi wa habari wanaambatana na timu, na timu yoyote lazima iwe na waandishi wa habari. Simba ina idara ya habari na inachukua waandishi wa habari wengine kwa ajili ya media hizi, watu wapate taarifa za Simba wakiwa South Africa. Umeelewa? Kwa hiyo wao isiwaume hapo, haiwahusu.
Wanasema wao viongozi wao waliwasafirisha mara mbili mechi na Marumo Gallants, lakini pia mechi na Mamelodi Sundowns.
Umeelewa?
Akasema huu ni upendo ambao Engineer Hersi anawaonesha.
Sasa nikwambie kitu. Ushawahi kusoma shule ambayo ina mchanganyiko
Mix girls and boys.
co-education eh?
Of course.
Wanawake na wanaume, si ndio?
Sahihi.
Girls and boys wote mnasoma shule moja.
Sahihi.
Umeelewa eh? Ukiwa shule, mfano wewe kuna mtoto wa kike pale umempoint. Kila siku wewe unamhudumia, chai unaenda unamnunulia. Chakula cha mchana unamnunulia. Hivi huyu mtoto atakujengea mazingira gani baadaye?
Mazingira hawezi kukataa
Ukimgusa atakataa. Ndio sasa sana mashabiki wa Yanga kila kitu wanapewa na viongozi.
kwamba
Tiketi ya wakati tiketi wananunua, wanaingizwa bure. Kusafirishwa wanasafirishwa bure. Hivi kiongozi akikosea unaweza ukamkosoa? Lakini mimi kama GB 64 au viongozi nani ma influencer wa Simba, sisi tunatumia gharama zetu. Sisi hatuvai jezi za bure, tunanunua. Viingilio tunatoa. Ndio maana ya mshabiki, tunaenda kuisupport timu yetu. Sisi ni maslahi ya Simba kwanza. Umeelewa? Na ndio maana unakuta timu ikikosea tunakosoa. Wale sasa nakwambia, wale mpaka sio viongozi, mpaka wachezaji wanaomba hela.
JB, naomba uniweke wazi wale wakina Mwalimu Yanga.
Hao kina Mwalimu Yanga, kina Godi Yanga, mpaka wachezaji wanaomba hela. Sasa mchezaji akikosa, mfano wa Dube, Godi Yanga rafiki yake sana Dube. Hivi Dube siku amefanya blunder, amekosea, unaweza ukamkosoa? Si swaiba wako anakupa senti 2 2 3.
Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans hadi mashabiki hadi wachezaji wanawapa hela.
Wanaomba hela. Sawa. Alafu Yanga mashabiki wao wamezoea kuingizwa. Umeelewa? Yaani kuingizwa uwanjani bure. Wamezoea kuingizwa bure. Sasa sisi watu wa Simba mambo haya hatujazoea bure bure. Wewe ushawahi kusikia Simba mashabiki tumeingizwa bure bwana?
JB, wanasema kwamba viongozi wanamitenga.
Hatutengi, wasitugombanishe na viongozi wetu. Na hili naliongea kwa wana Simba na mainfluencer wenzangu. Tuwe makini sana na watu. Hawa wameona kabisa kwamba Simba anaenda kucheza hard match. Sasa ili watutoe mchezoni, watugawe vipande vipande, kwa sababu washaona kabisa Simba tumekaa kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Ili watubomoe, wanataka kutugombanisha na viongozi wetu. Yaani mashabiki tuwe kivyake, viongozi kivyao, wachezaji kivyao, benchi la ufundi kivyake, ili wapate kufanikiwa, kwa sababu wanajua wote, they know kwamba Simba wakikaa kwenye slogan yao ya Simba nguvu moja lazima wapate mafanikio. Kwa hiyo wanachotaka ni kutugombanisha. Yaani hii inaitwa divide and rule. Yaani watugombanisha ili watutawale.
Mashabiki.
Sasa sisi tuna akili nyingi, tushawaelewa. Hamna mshabiki wa Simba au influencer wa Simba ana hamu na vitu vya bure au anahitaji vitu vya bure. Hakuna mshabiki huyo. Sisi tupo kwa ajili ya Simba. Sio Simba ipo kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Hivyo vitu havipo.
JB, tumalizie kwenye hili. Lipi la kuzungumza na lipi la kuambia wana Simba kwenye hiki ambacho kinaendelea kwamba viongozi hivi na hivi, lakini mambo yanakuwa ni mengi kuhusiana na safari Afrika Kusini kwamba mmeachwa. Ukweli ni upi kuhusiana na hili?
Ukweli uhalisia, sisi hatujaachwa. Sasa ni kutokana na ule muda mfupi, arrangement ya safari imekuwa ina siku chache, alafu na aina ya uwanja unaoenda kuchezwa mechi. Ingekuwa inachezwa Joburg, hapa basi linatoka 400,000 300,000, hata mimi natoa 400,000 300,000 na kwenda.
Of course.
Hata hao viongozi wa Simba wangeweza kutukodia mabasi. Lakini leo ndege utakodia mashabiki wangapi? Simba ina watu milioni na, yani mashabiki wa Simba wanafika milioni karibuni 20. Utachukua watu wangapi uwakodie ndege? Kwanza South Africa imejitosheleza, mashabiki wa Simba wako wengi, wataisupport timu yao.
Nimeona.
Mapakozi si umeona?
Ndio.
Yaani wale Stellenbosch wao ndio watakuwa wageni ndani ya South Africa. Sasa hivi kuna haja gani ya kubeba mashabiki kuelekea wapi South Africa? Utumie magharama chungu mzima, na wakati sasa hivi timu inahitaji gharama kubwa. Kuna mechi ya fainali inakuja Morocco. Na mimi kama nataka kwenda, yani nataka kwenda South Africa, nakwenda. Passport ninayo, mashabiki wenye hela nao. Yaani ni kuwapigia simu, isipokuwa kutokana na taratibu sawa zilizowekwa na siku zenyewe ni chache, sawa, uwezi ukaingia gharama. Mimi kama GB 64 sina kitu kinachoitwa nini? Umimi. Mimi mmoja peke yangu nina uwezo huo.
Sawa?
Of course.
Dr. Mo ana uwezo huo, Mzalamu ana uwezo huo, Kisugu ana uwezo huo, Pasi Milioni ana uwezo huo, Kemzwanda ana uwezo huo, yaani wa kumtafuta mshabiki wake ampeleke.
Of course.
Lakini je, hawa wengine kina J Mnandi nani hawa wadogo wadogo kina Mandala wale wakisikia sisi tumekwenda itakuwaje? Ndio maana si wengine tumefanya nini? Lakini wapo mainfluencer ambao wanakwenda kwa kutumia pesa zao. Pesa wanazo. Kisugu anakwenda, Pasi Milioni anakwenda, Mzalamu anakwenda, Kemzwanda anakwenda, utawaona kesho wanaondoka.
Of course.
Umeelewa? Kwa hiyo waache vilopolopo, hivi vitu haviwahusu na hawawezi kutugombanisha na viongozi wetu. Mimi ninaamini uongozi wetu uko sahihi, uko imara, wanaenda kusimamia mechi. Siku ni chache, ndio maana hawajatuandalia nini safari sisi kama mainfluencer.
Anachokifanya Engineer Hersi kukaa na vijana wa Yanga karibu, namna ambavyo mazoea ya vijana, timu ikienda wapo, lakini muda wote anakuwa na wale mainfluencer wa Young Africans. Hii tunaweza tukasema inaweza ikawa kuja na kuwa na mwisho mbaya baadaye.
Kiongozi bora ni yupi? Kiongozi bora ni yule ambao anaongoza timu, sawa, katika nini mipangilio ile ile inayotakiwa na anayekubali kukosolewa. Ukimwona kiongozi anakaa karibu sana na mashabiki wake, umeelewa? Anawapa vitu, ujue huyu ana akili nyingi. Ngoja nikwambie, kuna kitu kinachoitwa neocolonialism.
Of course, sahihi.
Neocolonialism unajua?
Nimesoma, naifahamu.
Ni hali ya nchi fulani kutawaliwa na nchi fulani kiuchumi. Umeelewa? Lakini kisiasa unaachwa huru.
Unatawaliwa tu kwa
Sawa. Sasa neocolonialism huwa mara nyingi haionekani hivi hivi. Kuna silent feature which show there are neocolonialism here.
of course.
Sio, umeelewa?
Sahihi.
Kuna silent feature. Sasa silent feature zile ndizo ambazo zinazotengenezwa.
Kwamba
Kwa mfano, technical aids. Leo namkuta Japani anaweza akawa anaipa misaada tu Tanzania, China wanaipa misaada tu Tanzania, mikopo ya nafuu nini. Vile wanatengeneza friendly relationship. Ili akija kuomba vitu vyetu, akija kuomba area for investment hapa apewe, marketing area, magari yao yaje, vifaa vyao vitu vije kuuzwa, kwa sababu wanachotafuta ni market.
karibu.
Ndio maana wanatanguliza technical aids.
Of course.
Kwa hiyo engineer mimi namfananisha na Mchina au Mjapani. Umeelewa? Yaani viongozi wangu wanawafananisha kama serikali ya Kichina.
Viongozi wa Yanga GB 64.
Ehe, wanatanguliza technical aids ili hawa mashabiki na wanachama pamoja na mainfluencer wao washindwe pindi anapokosea, timu inapoenda wrong, washindwe kumkosoa kwa sababu kuna vitu anawapa.
Waseme ukweli muda
Yaani ile mimi nachukulia kama hongo fulani. Kwa sababu wewe kiongozi, wewe ukitaka kusafiri Mwanza anakukatia tiketi, unakwenda, unasafirishwa. Hela ya kula anakupa. Una shida nyumbani kwako unampigia simu anakutumia hela. Hivi ukiongozi wewe siku akija akifanya blanda katika kuiendesha klabu, wewe unaweza ukamkosoa?
Ndio makosa, ndio ambacho kinakuja kutokea mbeleni kwa namna ambavyo muonekano tunaona.
Na hivi vishajitokeza, sio vinaenda kutokea mbele, vishajitokeza. Kwani Yanga amefanya usajili bora? Usiwabadilishe wachambuzi wa mchongo. Yanga usajili msimu huu GSM amechemka. Umeelewa? Usajili bora hautoki Singida kuja Yanga. Wachezaji wa Yanga ndio walitakiwa hawa wadogo wadogo. Viwango vimeshuka, wapeleke kwa mkopo timu kama Singida. Lakini sio timu kama Singida itoe wachezaji wanne inaipa Yanga. Umeelewa? Yaani timu inahitaji nusu finali klabu bingwa. Aucho anatakiwa atafutiwe mbadala wake. Aucho mbadala wake ni Azizi Andambwile.
Wanasema kwao ni kiongozi bora kwa namna ambavyo
Ndicho ninachokwambia. Mbadala wa Alidi Aucho Azizi Andambwile. Mbadala Mudazili haya Dikiabuye ndo anaweza akaipeleka timu akacheze tena na Mamelodi Sundowns. Ndio maana wameshindwa hata kwenda nini? Robo finali, kwa sababu sajili walizofanya sio bora. Kwa sababu sajili bora zinamboost mchezaji aliyekuwepo ili kiwango chake azidi kukiongeza, aongeze jitihada. Kama vile Fabrice Ngoma kaletewa Kagoma, kaletewa Deborah Fernandez. Umeona Fabrice Ngoma ameongeza jitihada, amefanya nini? Ameboostiwa na usajili bora uliofanywa na nini?
JB tutegemee nini kwa mainfluencer wa Young Africans kwenye hiki?
Na Simba. Leo watu wanamleta Mpanzu dirisha dogo, wewe unaenda kumchukua Nkangalombo amekaa miezi 9 acheze mpira. Lakini je, utazungumzaje sasa? Wewe ushakula vya watu, unawezaje kumkosoa injinia na wakati injinia anaendesha maisha yako wewe? Sio, umeelewa?
Wapo watu wanaishi kwa ajili ya engineer.
Watu wanaishi kwa ajili ya injinia. Watu wanaishi kwa ajili ya Ally Kamwe. Leo Ally Kamwe katoka na watu. Anaizalilisha klabu yake, kushtakiwa shtakiwa kila siku. Makosa yanajirudia kila siku.
Lakini hao hao kina Godiango wanamchangishia Ally Kamwe. Ally Kamwe analipwa mshahara zaidi ya milioni 15 20.
Of course, lakini watu wamemchangisha.
Lakini watu wanamchangishia faini ya milioni 5 ambayo ile ilitakiwa iwe pigo kwake, alipe hela kutoka kwenye benki yake, kwenye mfuko wake, ili awe na uchungu siku nyingine asirudie kufanya ule ujinga.
Pengine kumchangia Ally Kamwe ni kumdekeza.
Ni kumdekeza. Sasa kama wewe kila siku anakutumia laki 50, laki 50, ana tatizo hilo, wewe utashindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio hivi vitu ambavyo vinavyoendelea kuibomoa nini? Kuibomoa klabu ya Yanga.
Ficha marazi kifo muumbu.
Kifo mumbua.
Ndio kinachotokea kwa
Umeelewa? Leo wanachama wa Yanga. Wanachama wako takribani 130,000 na si 160,000. Wanaoingia kwenye mkutano hata 400 wafiki. Ina maana tawi lina watu 100, si ndio? Lakini wanaenda watu wangapi? Watatu. Lakini je, utawezaje kuongea ili urekebishe katiba na wakati wewe unakula vya watu? Ndio maana Magoma anaonekana mbaya kwa wanachokifanya uongozi wa Yanga ni kuwaweka karibu wale watu wenye nguvu, ma influencer, kwa sababu wanajua mwalimu ana nguvu. Akiongea kitu mwalimu ana watu watamsikiliza. Godi Yanga ana watu watasikilizwa. Si umeelewa? Mzee Utopolo ana watu watasikilizwa. Sasa Keivo ana watu watasikilizwa. Sasa ili hao wasiongee, let us make a we go to them. Wanawatengeneza kitu kinachoitwa nani self defense nini? Umeelewa? Kwa hiyo wale wameingizwa ndani ya fence ya Yanga. Chochote wanachokifanya it's okay. Kwa hiyo hawa hakuna taarifa muhimu watakayoitoa ya ukosoaji wakati klabu yao inafanya vibaya, kwa sababu hawa tayari wako wanalelewa na Yanga. Lakini Simba si hatuko hivyo. Mangungu anaweza akakaa, anaamua kupiga simu, atakusalimia, atakufanya nini? Lakini sio eti aanze eti mara akakutumia laki mara nini, aanze kukupropondi propondi. Viongozi wa Simba wana hiyo, kwa sababu kiongozi bora ni yule kiongozi anayekubali kukosolewa. Sasa kama wewe una wale watu wakosoaji, wewe umewakumbatia, atakayekukosoa wewe nani?